Dini ya Haki ukiwa naye Sheikh wetu Sheikh Ismail Ofwale. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Rajab mwaka 1445 sawia na 22 mwezi wa Januari mwaka 2024. Dakika nazo zikiwa ni 11 zimetoweka baada ya saa 5 saa za Afrika Mashariki, na kukaribisha kwa kipindi ambacho na kienzi sana, kipindi cha Dini ya Haki, kipindi ambacho kinakujia kila Jumatatu kuanzia mida ya saa 5 hadi saa 7 saa za Afrika Mashariki. Siku ya leo Sheikh wetu ananifahamisha kuwa atakuwa anazungumzia ama somo lake siku ya leo ni kwa nini Wakristo wanasilimu. Kwa lugha ya Kimombo anasema why are Christians reverting back to Islam? Ndo mada yake kuu siku ya leo ni kwa nini Wakristo wanasilimu. Ataweza kutupatia somo hili kuanzia saa hizi hadi saa 6, ambapo saa 6 tutaweza kuchukua mapumziko mafupi ili tuweze kupokea muhtasari wa habari kwa lugha ya Kimombo. Kisha baadaye kama hatakuwa amemalizia somo lake ataweza kuendelea kwa kiasi, kisha atakupatia fursa wewe kama msikilizaji kujumuika na kuuliza swali lolote kuhusiana na topic yake siku ya leo. Hivyo basi wacha nisimcheleweshe, nimkaribishe kwenye kipindi Sheikh wetu Ismail Ofwale. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Sheikh Ismail Ofwale.
Asante, asante, shukran. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala alhabib Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wasikilizaji katika imani ya Kiislamu na wale wana imani tofauti na Uislamu. Alhamdulillah, turudishe shukurani kwake Azza wa Jalla ambaye ametujalia tena tukaweza kuonana siku ya leo, na kama alivyosema dada yetu Ramla, mada ya leo ni kuwa kwa nini Wakristo wanaingia katika Uislamu au wanasilimu wakaingia katika dini ya Kiislamu kwa wingi sana. Why Christians are reverting back to the original faith. Why Christians are reverting back to original faith, which is Islam ama Islamic faith. Hiyo ndio mada ambayo tunaizungumzia siku ya leo, na inshallah maswali yako kwenye meza vile vile kama desturi yetu au kawaida. Swali la kwanza tunauliza, wapi andiko Mwenyezi Mungu amesema katika vitabu vyote, enyi Wakristo, enyi Wakristo, you Christians. Yani Mungu ana address wapi Wakristo? Hilo ni swali la kwanza. Wapi Mungu ameaddress direct to Christians? Swali la kwanza. Hilo andiko ni mojawapo katika sababu ya watu kukimbia Ukristo wakirudi katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swali la pili tunauliza, ni nabii yupi aliongea Kiingereza au English katika manabii wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni nabii yupi alipatikana katika kazi yake duniani baada ya kutumwa na Mwenyezi Mungu akaweza kuongea lugha ya Kiingereza? Ni nabii mgani? Hilo ni swali la pili. Kisha swali la mwisho, katika archive ya Israel, archive ya Israel, yani ile maktaba ya kuweka ripoti ya nchi ya Israeli, au katika maktaba ni material gani au ni vifaa gani vilipatikana au vilitumika kujenga Masjid Al-Aqsa? Ni vifaa vya aina gani? Ni material ya aina gani ilipatikana wakati Nabii Suleiman alayhi salam alikuwa anajenga Masjid Al-Aqsa? Hilo ni swali la mwisho na la tatu katika mada yetu ya siku ya leo. Na hili swali ni mojawapo katika sababu za Wakristo kukimbia Ukristo baada ya kujua si dini ya Mwenyezi Mungu, wakarudia dini ya haki, dini ya ukweli, dini iliyokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dini inawatambua manabii wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana hapa Wayahudi wana claim Masjid Al-Aqsa ni wao walijenga. Sasa hoja inasimama katika Umoja wa Mataifa, dunia yote, kutaka kujua aliyesimamia kujenga msikiti wa Al-Aqsa alikuwa anaitwa injinia wa nani, kutoka sehemu gani ya dunia hii, kama alitoka Amerika, kama alitoka Britain, kama alitoka France, kama alitoka China, kama alitoka Afrika au alikuwa huko huko Arabuni. Tuambiwe huyu injinia alikuwa amesomea shule gani ya engineering na hiyo shule ilikuwa katika nchi gani, na chief architect aliyesimamia kazi ile na mafundi wote walihusika pale, kama vile electricians, plumbing system, wote kila mmoja wao huwa anaacha ripoti yake inapelekwa archives. Kwa hiyo tunataka kujua hizi vitu zote, ikiwa ndio ripoti maalum ya kuconfirm kwamba claiming from these brothers we call Israelites, their claim that they are the one who built the mosque, then we need to confirm through that report inshallah. Mada ikiwa kwa nini Wakristo wanahama wakisilimu wakiingia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Why are they reverting back? Reversion. Kuna watu wengine wanakosea, wanasema convert. It is not converting, it is reverting. Reverting back. It is a reversion. A reverse means you have been there, so you went forward and you are now coming back where you were from your origin destination. Ndio maana yake. Kwa hiyo tutachambua chambua taratibu ili watu waweze kufahamu, manake ukweli utabaki ukweli na uongo na unafiki utaondoka wakati haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itasimama. Naam, aya ya kwanza ambayo tutaanza kusoma katika utaratibu wa mada hii ili tukonfirm kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliandaa mwanadamu na akamjalia kuwa Muislamu, kusimama katika msingi wa Kiislamu, na kutambua Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio Mwenyezi Mungu wa haki, malaika wake wa haki, mitume wake wa haki, vitabu vyake vya haki, dini ya Kiislamu ndio dini ya haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko na pepo vile vile ya haki ambayo ina milango au daraja 8 tofauti tofauti, inategemea wewe utaingia kwa mlango upi pamoja na bidii yako uliyoifanya hapa duniani. Kisha mwisho tunayo Jahannam. Jahannam vile vile ni ya haki ambayo kila mmoja wetu analia sana na kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuepushe na hiyo Jahannam, hellfire, apate mwisho mwema na vile vile kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya ya kwanza katika Suratul Bakara, sura ya pili katika utaratibu wa Qur'an, sura ya pili, tutaanza kusoma aya ya 40 taratibu ili tuweze kufahamu mada yetu ikiwa kwa nini walioondoka katika Uislamu wakaenda wakabuni dini nyingine isiyokuwa Uislamu, kwa nini wana reverse back to the original religion? Tutasoma Quran kuanzia sura ya 40. Sura ni ya pili, aya kuanzia 40 inshallah. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, enyi kizazi cha Israeli, enyi kizazi cha Israeli, Nabii Yakob, yani kizazi cha Nabii Yakob, nyinyi Mayahudi, enyi kizazi cha Israeli, kizazi cha Nabii Yakob, nyinyi Wayahudi au Mayahudi, zikumbukeni neema zangu nilizokuneemesheni na tekelezeni ahadi yangu ya kuwa akija mtume mtamfuata, na nitatekeleza ahadi yenu ya kuwapa pepo au ya kukujalieni muingieni peponi. Na niogopeni mimi tu ambaye ni Mola wenu muumba wa mbingu na ardhi, na aminini niliyoyateremsha ambayo yanasadikisha yaliyo pamoja nanyi, wala msiwe wa kwanza kuyakataa, wala msiyauze maneno yangu kwa ajili ya dhamana ndogo, wala msiyauze maneno yangu, wala msiyauze, maana yake ni aya. Musiuze aya za Mwenyezi Mungu kwa dhamani ndogo tu ya kilimwengu wa sasa. Na niogopeni mimi tu ambaye mimi ndio Mwenyezi Mungu Mola wenu aliyewaumbeni katika matumbo ya mama zenu. Wala msichanganye haki na batili, na mkaficha haki na hali mnaifahamu hiyo ni haki. Na simamisheni sala Enyi Mayahudi, na toeni zaka na inameni pamoja na wainamao kwa kusimamisha swala, na munyenyekee katika hali ya kuwa Waislamu. Aya hizi ukiendelea kusoma kuanzia 40 mpaka 49 utafika kwa Firauni lahanatullah, ambaye alikuwa mwenye kuwatesa Wayahudi. Na kwa sababu ya muda nitasimamia hapo, kwa sababu hoja ambayo imesababisha nisome hii, nilikuwa natafuta point kwa msikilizaji aweze kufahamu kabla Myahudi ajamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa katika wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amemneemesha, alikuwa anaishi katika neema kubwa baada ya kunusuriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Nabii Musa alayhi salam. Na baadaye yeye mwenyewe akajitoa katika rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utapata katika neema aliyejaliwa Nabii Musa kuwanusuru hawa Wayahudi, zote zinapatikana na ni historia kwa asiyekuwa Muislamu na Muislamu, wote wanaamini. Lakini kabla tujaenda pale, tunaangalia kwanza ni neema zipi ambazo huyu Myahudi alijaaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni neema zipi ambazo alijaaliwa huyu Myahudi wakati alikuwa katika hii dunia? Point ya kwanza, Muisraeli au Myahudi alijaliwa kuwaona manabii wa Mwenyezi Mungu live, moja baada ya mwingine, na mkaokolewa katika minyororo ya Firaun kupitia kwa Nabii Musa na ndugu yake Harun, na mkapewa ahadi ya kuwa peponi mtaingia iwapo mtasimama katika haki bila kubadilisha. Na mlikuwa wa kwanza kupokea Taurati, Zaburi na Injili, wala katika hayo mliopewa na neema mliahidi Mwenyezi Mungu na mkakubali hamutayauza maneno au kugeuza au kubadilisha aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkakubali vile vile mtasimamisha swala, mtatoa zaka na mtahifadhi imani yenu ya dini yenu ya Uislamu. Na mkakubali vile vile hamutachanganya haki na batil, na mkasema mtaamrisha mema na kukataza maovu. Nyinyi Waisraeli mtaamrisha mema na kukataza maovu na kutenda mema vile vile na kuonesha mfano mwema kwa wanadamu wengine. Mkajisahau wenyewe nafsi zenu baada ya kusimamisha ile haki iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mkadhuru au mkahalifisha nafsi zenu nyinyi wenyewe, hali mulipewa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mkakisoma kitabu cha Nabii Musa Taurati, kitabu cha Nabii Suleiman, Nabii Daud, ambayo ni Zaburi, na kitabu cha Nabii Isa bin Maryam, kitabu ambacho kinafahamika Injili. Mkajikhalifisha nafsi yenu baada ya kusoma vitabu hivi, maana mulifahamu yanayofaa kufanywa, lakini hamukuyafuata namna alivyoyapanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkaamrishwa kujisaidia katika mambo yenu ya dunia ili mpate mwisho mwema wa akhera, na mkaamrishwa kuwa na subira, na katika subira hiyo mkaamrishwa kusimamisha swala na ibada yote kwa jumla, jambo ambalo halikuwa rahisi ila tu kwa mumin anayemtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyehifadhi Uislamu wake na imani yake. Huyu ndio atasimama katika subra na kujenga imani yake sawasawa, na kuamini kwamba siku hiyo ya mwisho mtakutana na Mola wenu ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwisho kuamini baada ya dunia hii marejeo yenu ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote mliyapuuza, mukageuza migongo yenu na mkaghafilika na dunia na mkamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 5 aya ya 78, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Maida aya ya 78 inasema, walilaaniwa wale Mayahudi waliokufuru miongoni mwa wana wa Israeli kwa ulimi wa Nabii Daud na Nabii Isa bin Maryam. Hayo ni kwa sababu walimuasi Mwenyezi Mungu na wakapindukia mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio unaona wanayoyafanya leo siyo yale waliahidi Mwenyezi Mungu watayafanya. Wamegeuka, wamekuwa hayawani afadhali, wanafanya vitimbi vya ajabu, wamewaua watoto, wamewaua wamama, wamewaua watu wazee bila kujali, bila kuwa na imani, bila kufikiria siku moja watasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na dunia inaona na dunia inashuhudia, na mwisho wao hivi karibuni kwa dua za Waislamu utafika na watakuja kuyalipia yote wanayoyafanya. Dunia hivi sasa twazungumza imeshafahamu katika original map tulikuwa hatuna kitu kinaitwa Israeli. Waisraeli hawa hawakuwa na nchi katika ardhi. Nchi ambayo ilikuwepo ni ya Wapalestine, Palestine. Na hawa ndio walikuwa na huruma, wakawakaribisha baada ya Nabii Musa alayhi salam kuwanusuru kutoka katika minyororo minyororo za Firaun laanatullahi alaihim. Wakanusuriwa, wakakombolewa, wakapewa sehemu ya kujihifadhi. Kama vile tunafahamu kuna sehemu inaitwa Refugee Camp Kakuma. Kakuma Refugee Camp ni sehemu ambayo inahifadhi wakimbizi waliotoka katika sehemu za kwao au manyumbani makwao kulingana na hali ya maisha namna imewakumba. Sasa hawa walihifadhiwa na Wapalestine, lakini baada ya kuhifadhiwa ikawa ni mfano wa ngamia aliyeomba nafasi akapewa aingize kichwa peke yake asinyeshewe, kisha akasema sehemu ya mbele kidogo, kisha akasema mwili wote mzima, na mwenyewe akajipata yuko nje. Aliyebaki amemiliki sehemu ile au boma ile ni ngamia. Sasa watu wamefahamu kumbe habari ambazo ziko dunia hii ni propaganda. Kwanza angalia kitabu kinaitwa Biblia, Mwenyezi Mungu hafahamu. Kitabu kimebuniwa na mwanadamu ili kikupumbaze wewe akili zako ujue kitabu hichi kilitoka kwa Mungu, wakati original ya Palestine, Mupalestina aliyebahatika kushuhudia manabii wakifuatana moja baada ya mwingine, wanashuhudia vitabu vilivyotangulia mbele ya Qur'ani ni Taurati, Zaburi na Injili. Hakuna kitabu kingine. Kisha mwisho summary ya vitabu vitatu vilivyotangulia ni kitabu cha Qur'ani ambacho kimekuja kusadikisha na kupiga rubber stamp ya ufunuo wa manabii wote kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa tusichoke kufundisha. Alhamdulillah, katika research tumepata 30%, sio mchezo, katika dunia nzima wametambua Krismasi 25 ni jambo ambalo limebuniwa wala sio kuzaliwa kwa Nabii Isa bin Maryam. Point ya kwanza. Ukija kuangalia vile vile wanaojiita Wakristo leo wanafahamu na wanatoka mbio kwa makanisa bila kuangalia nyuma kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatambui kitu kinaitwa Ukristo. Na ndio nimejenga swali hapa, atakayepiga simu tunaomba ujibu swali. Je, katika Biblia mzima kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, wapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema enyi Wakristo, enyi Wakristo? Kama aya niliyoisoma katika Qur'an sura ya 2 aya ya 40, Mwenyezi Mungu anasema enyi Waisraeli, enyi kizazi cha Israeli, enyi Wayahudi. Sasa tupate andiko moja kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo linalosema enyi Wakristo, basi tutajua hii kweli ni dini ya Mwenyezi Mungu.
Sababu za kukimbia makanisani na kurudi katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaingia katika kitabu hichi cha Taurati mlango wa 6 mstari wake wa 4. Andiko linasema, sikiza ewe Israeli, sikiliza ewe Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja tu, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru hivi leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako na bidii, uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo. Unaleta adhkar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Aya ipo Taurati ilichakachuliwa, lakini kuna zile dukuduku zilizobaki zinadhihirisha Uislamu ulivyokuwa mwanzo kabla Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajafika duniani. Muislamu utamuona anaandika Bismillahi Rahmani Rahim, au mwingine anaandika La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ameiweka kwa nyumba yake. Sasa hapa kwa Biblia tunaambiwa uwafundishe watoto wako kwa bidii, na haya maneno uyanene uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani, unaleta adhkara subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Na ulalapo, kabla hujalala shahadia, na uondokapo nyumbani katika safari yako uweze kuyasema, na uyafunge yawe dalili juu ya mkono wako, na yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya mlango yako. Haya yote Waislamu ndio wanafanya, hakuna Mkristo anafahamu hili. Kwa hivyo Muislamu aliyeasi Mwenyezi Mungu akajipata kule gizani, baada ya kulifahamu hili, basi urudi mbio kwa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasilimu. Hilo andiko linazungumza maneno mazito, inasema yafunge yawe dalili juu ya mkono wako. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema ukitaka kumsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa njia nzuri, tumia vidole vyako. Kila kidole kina sehemu tatu tatu. Kwa hiyo ukileta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah kwa kila kidole mara mbili mbili, alafu uongezie moja, inakuwa yote 33. Ukizunguka mara tatu ukitumia mkono wa kulia, yote inakuwa 99 majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili alipatikani mara pengine popote isipokuwa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni dini ya haki ya Uislamu. Kwa hiyo tumepata enyi Waisraeli.
Hilo limepatikana kwa Nabii Musa. Ukija kwa Nabii Isa vile vile katika kitabu cha Marko 12:28 tunapata vile vile Nabii Isa ametoa amri hiyo akiwaambia wana wa Israeli Wayahudi, akiwa ananukuu katika Taurati aliyopewa Nabii Musa alayhi salam. Sasa tuje katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza tuone habari zingine pale mpya ambazo zinawakimbiza watu makanisani wakitafuta msikiti uko wapi. Wewe ukitizama unaona watu wanasilimu makundi makundi, habari ambazo Allah subhanahu wa ta'ala aliyasema kitambo, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabihi bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba. Wakati watu wataanza kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi, ndio wakati huu sasa umefika. Wanasilimu 50, wanasilimu watu 100, wanasilimu watu 500 na kadhalika. Kuna sehemu wamesilimu watu kanisa nzima wameingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tatizo ambalo tunalo sisi Waislamu, tumeghafilika na dunia mpaka tumeshindwa kuwapokea ndugu zetu ambao wanaingia katika Uislamu. Sikiliza kitabu cha Wafalme wa Kwanza, mlango ni wa 6 kuanzia penyewe. Andiko linasema, ikawa katika mwaka wa 480, mwaka wa 480 baada ya kutoka wana wa Israeli katika nchi ya Misri, katika mwaka wa 4 wa kutawala kwake Nabii Suleiman juu ya wana wa Israeli, katika mwezi wa Zivu. Mwezi wa Zivu ndio ulikuwa mwezi wa pili. Basi Nabii Suleiman alianza kuijenga nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nayo nyumba hiyo Mfalme Suleiman aliyoanza kuijenga, aliyomjengea Mwenyezi Mungu, urefu wake ulikuwa mikono 60 na upana wake ulikuwa 20, mikono 20. Upana wake ulikuwa mikono 20 na kwenda juu kwake nyumba hiyo mikono 30. Na ukiendelea utapata habari nzima za chief architect aliandika hapa kwa utaratibu, na tunashukuru sana hilo, maana walioandika mambo haya walikuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu na hawakuchakachua, bado iko vile vile namna Nabii Suleiman alayhi salam alivyopanga. Kwa hiyo pointi muhimu hapa ni mwaka wa 480 ndio Nabii Suleiman alianza kujenga msikiti huu wa Al-Aqsa. Ndio tunauliza swali katika material iliyotumika kujenga msikiti huu, tuambiwe kama Wayahudi wanadai ni wao waliyatoa wapi na iliwekwa wapi katika archives. Hivi sasa tuende tushuhudie. Jawabu ni kuwa kwa yule msikilizaji ambaye hana nguvu ya kufanya research, jawabu ni kuwa hamna Tunaendelea na mada kufundisha, na utajua ni material gani nabii huyu alitumia kwa kujenga msikiti huo. Sababu za Wakristo waliodanganywa kuwa Ukristo ni dini, wakahama Uislamu wakaingia katika Ukristo. Sababu za kuwarudisha katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio hizi tunaziandaa taratibu, tukiangalia ili haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iweze kusimama. Naam, hoja nyingine ambayo tunataka tuangalie hivi sasa, baada ya kupata wakati maalum aliyoandaa shughuli zake na utaratibu wake wa kuanza kujenga ule msikiti, tumeshapata. Sasa hapa tunataka tujue ni material gani Nabii Suleiman alitumia kujenga nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni msikiti wa pekee uliotumika katika manabii waliokuwepo wakati huo. Wanaosikiliza wale hawajajua haki wana challenge kubwa. Unatakiwa tuambie, kama wewe unadai Ukristo ulikuwepo, basi tuambie kanisa lipi, kanisa tu lipi ambalo lilipatikana katika hiyo sehemu. Utupe challenge kama si msikiti uliojengwa na Nabii Suleiman. Tuambie ni kanisa ya Catholic, ni Anglikana, ni Orthodox, ni Coptic, ni Legio Maria, ni Salvation Army, ni dini ya Msambwa, ni Seventh Day au ni Legio Maria. Tuambie tujue, na ilo dhehebu liliidhinishwa na nani? Maanake hizi zote nimetaja, kila kanisa lina wafuasi wao. Sasa unatakiwa kutuambia kama ni Catholic imeanzishwa na Paulo, kama ni Seventh Day imeanzishwa na bwana mmoja na mke wake anaitwa Helen aliyeanzisha hilo kanisa. Kama ni ya Korino, hapa kwa ndugu zetu wa Kikuyu wameanzisha Legio Maria pale Kisumu, dini ya Msambwa pale Kakamega. Sasa hapa tuambiwe aliyeanzisha kanisa lazima ajulikane alikuwa nani. Na wakati Yesu aliingia duniani, je, hilo kanisa lilikuwa sehemu gani? Ilikuwa Bethlehemu, Galilaya, Nazareti au ilikuwa sehemu gani? Sehemu hiyo ndio tunatafuta sana. Na Waislamu naomba wapate hii point. Kama kanisa lingepatikana moja tu duniani, kanisa lingepatikana moja duniani na ikasemekana kweli kanisa hili Yesu aliidhinisha, akakubali, akaingia hapo, akafanya ibada, basi hivi twazungumza, misikiti haingekuwa na faida yoyote, na Muislamu hangekuwa na sehemu ya kukanyaga katika ardhi hii. Muislamu hangekuwa na sehemu ya kukanyaga. Na hizi ndio sababu zinawaleta walioasi Mwenyezi Mungu wanarudi, na ndio nikasema wanaotumia jina conversion au convert au to convert, Wanakosea. The right word is reverting back to the original religion. Reverting back to the original religion. Wanaitwa revertees. Kwa hiyo hapa tunakubaliana safari ya kuacha Ukristo tunaendelea. Safari hii kila mmoja atakayejua na kufahamu, basi hautamuona akitafuta kanisa mahala lipo, bali atakimbia mbio sana na kutafuta sehemu msikiti upo ili amwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chapter 6 of the First Kings, ukisoma yote utapata ripoti nzima ya chief architect akiwa ni Nabii Suleiman aliyejenga msikiti wa Al-Aqsa. Lakini mimi nakata kidogo kwa sababu time yangu kidogo. Sasa tuangalie material yaliyotumika ni ipi. Sikiliza mstari wa 22 katika huo huo mlango wa 6. Andiko linasema Nabii Suleiman akaifunika nyumba yote kwa dhahabu, hata ilipokwisha nyumba hiyo yote, tena madhabahu yake yote iliyokuwa ya chumba cha ndani kule akaifunika vile vile na dhahabu. Sasa wewe unatakiwa popote unasikiliza utu challenge. Hii dhahabu ilitolewa wapi? Nani aliyeleta? Ndio ikawa inatumika kama material ya kujenga msikiti huo. Ukisoma taratibu hiyo chapter yote mpaka na chapter 7 utapata andiko linasema hakuna nyundo ilisikika ikigongwa au chuma ikikatwa au mbao ikikatwa au kelele ya aina yoyote wakati huo msikiti wa Al-Aqsa uliokuwa unajengwa na Nabii Suleiman. Sasa turudi confirm Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuja duniani, naye anatuambia habari gani kuhusiana na tukio hili? Je, anakubaliana kweli Nabii Suleiman alifanya kazi hiyo namna Biblia imesema? Tunaangalia katika Suratul Anbiya sura ya 21 tunasoma aya ya 81 na 82. Kipenda anzia, ukipenda kupata uhondo mzima anzia 78, lakini mi nachukua muda mfupi tu. Sura 21 aya 81 inasema, na kwa Nabii Suleiman tukaitiisha upepo wa nguvu uende kwa amri ya Nabii Suleiman katika ardhi ambayo tumeibariki kule Shamu. Sasa wewe unatakiwa ujue hii Shamu inatajwa hapa. Shamu haipatikani Amerika, Shamu haipatikani Britain na haipatikani China wala India. Kwa hivyo historia inajirudia yenyewe. History repeats itself just to prove that whatever we are teaching is 100% correct. Nasi ndiyo tunayo nasi ndo tunaokijua kila kitu ambacho alichokitumia Nabii Suleiman. Na tukamtishia majini wenye kumpigia mbizi Ili wamletee lulu na dhahabu na wakimfanyia vitendo vingine katika hali ya mkusanyiko wa kile alichokitumia kwa kujenga nyumba ile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasi tulikuwa walinzi wao. Mwenyezi Mungu anasema alisimama na Nabii Suleiman na alikuwa mlinzi wake kuanzia mwanzo wa kujenga nyumba ile mpaka wakati wa mwisho. Naam, hata sijafika robo ya mada hii, lakini muda wangu unakatika, itabidi tusimame kwanza. Inshallah tutakuwa wenye kuingia katika maswali.
Na I&M Bank. Fungua akaunti yako leo kwa kutumia kadi yako ya debit yenye sarafu tatu kuu: dola, euro na paundi. Benki ya I&M, mahali uko tuko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 3 minutes past 12. Welcome to Iqra News Briefs. My name is Ramla Abdi. President William Ruto and Chief Justice Martha Koome are currently holding a meeting at State House, Nairobi. The meeting follows public pronouncements by two who said they are ready to meet and resolve the tiff between the judiciary and executive. In a media address by the Judicial Service Commission JSC on January 15th, the Chief Justice said the Commission had reached out to President Ruto for a meeting to discuss any issues they have with the judicial arm. The president would later on January 16th welcome the judiciary call for talks, saying it should involve the leadership of the three arms of government. Ruto has in recent days mounted a war against the Koome-led judicial arm of government, accusing it of sabotaging his government agenda. Meanwhile, opposition leader Raila Odinga has criticized the meeting between Chief Justice Martha Koome and President William Ruto at State House, terming it irresponsible. Speaking at commissioning of the Maweni Water Project at Manda Primary School in Lamu, the opposition chief expressed concerns about the potential compromise of the judiciary and suggested that such discussions should have taken place in a neutral location. International Commission of Jurists Kenya had cautioned Chief Justice Martha Koome against meeting President William Ruto for dialogue. ICJ Chairperson Protas Saende said though there is independence of government arms, the judiciary must maintain its independence, especially in issues related to the administration of justice. And elsewhere, former presidential hopeful Jimmy Wanjigi has claimed that President William Ruto is on the verge of saying that Kenya is in debt distress. Wanjigi told one of the local TV stations that the president is looking for a scapegoat for the distress of Kenya's debt and is leading the country into bankruptcy. He went ahead to say that the president has made wrong choices and policies which are becoming a burden to the taxpayers and wants to run away and claim his plans are being scuttled. On the international scene is that Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu has rejected a proposal by Hamas to end the war and release captives in exchange for withdrawing Israeli forces, releasing prisoners and accepting the armed group to governance of Gaza. Netanyahu, who is under growing domestic pressure to bring the captives home, said that accepting Hamas' condition would mean leaving the armed group intact and that Israel's soldiers had fallen in vain. Netanyahu earlier repeated that his opposition to an independent Palestinian state, insisting he would not compromise on full Israeli security control over the entire area in the west of Jordan. And now you're up to date on Iqra News at 6 minutes past 12. For more on these and other stories, do join us at 3 p.m. for a more comprehensive news bulletin. My name is Ramla Abdi. Ma'asalam.
Habari za leo zimeletwa kwako na benki ya I&M. Njoo ubenki nasi leo katika jumba la BBS Mall iliyoko Eastleigh. I&M inatoa akaunti ya dola ya debit ambayo inakuja na kadi ya malipo ya debit. Benki ya I&M, mahali uko tuko.
771776504 au kupitia njia ya barua pepe mail.iqracomplaintdesk@yahoo.com. Vilevile unaweza kutembelea katika afisi zetu.
Malalamishi yote yatashughulikiwa na utaarifiwa ndani ya siku 14. Tojali maoni yako. Iqra FM, idhaa iliyo tofauti.
From Watamu, Kilifi and Diani
Samaki kama huyu humpati kwingine.
to Naivasha,
Time is money ama money is time.
to Tatu City.
It's like tuko so majuu.
I&M Bank has opened 8 new branches in Watamu, Kilifi, Diani, Tatu City, Saifi Karen, Naivasha, Gikomba, and Eastleigh. Na bado bank to M-Pesa ni sare kabisa. Come bank with us today. I&M Bank, on your side. Mahali uko, tuko.
Welcome to Zara Herbal Kenya, your go-to for natural beauty. With over 5 years of experience in skincare and hair care solutions, our herbal products from Oman are designed to give you a flawless, even skin with a natural glow. So whether it's oily, acne-prone, or dry skin, we have you sorted. Also, unlock the secret to long, dandruff-free, volumized hair with our pumpkin seed oil and henna infused herbal hair growth oil. Pumpkin seed oil will help relieve headaches and insomnia as well. And finally, Zara Herbal has introduced Yemen Luban, which is so rich in omega-3, boosting immunity, memory, and aiding speech development in kids. Embrace the goodness of nature. Embrace Zara Herbal. You can contact us by calling or sending a WhatsApp message through 0723 830 799 for a free consultation. Karibuni Zara Herbal.
Are you denying Allah's bounties and blessings to you? Or do you just happen to forget them? Do you believe that Allah is not worthy of being thanked for all that He has given you? Imagine if Allah was to neglect you like you neglect Him. Who will sustain you? Who will protect you? Who will give you health? If anyone was to gift you something much smaller in this world, you would thank them enormously. You would feel so indebted. But no matter how much Allah gives you, you still ignore Him. Why aren't you praying? Is it because Salah takes too much of your time? You can happily spend hours watching a movie, listening to music, or playing a game, but you can't give your Creator 5 minutes of attention? Why aren't you praying? Did Shaitan convince you that you shouldn't pray because you have other sins in your life and you're shy to stand before Allah? Don't you know that missing Salat intentionally is a much greater sin? Why aren't you praying? Is it because you believe you still have a long life to live? You're thinking you're still young and healthy? I'll start praying next year, next Ramadan, after Hajj, when I get married. Who are you fooling? Our graveyards are full of thousands of young men and women, teenagers, who thought exactly like you. Inshallah, I'll start praying soon. But unfortunately, they did not have time. Why aren't you praying? Is it because your friends are making fun of you, mocking you? Are you feeling embarrassed?